Wa dhambi ni upi? Mtueleze ukweli wa mambo, wahubiri wa habari njema. Twawasihi mtuambie ukweli, wahubiri wa habari njema. Twawasihi mtuambie ukweli, wahubiri wa habari njema. Kwa nini kusema tuache wizi, uache washerati na tusiue? Fundisho hili ni udanganyifu, ukiacha hili na hili latokea. Mtueleze kuondoa shina lizalo mema na mabaya yote. Twawasihi mtuambie ukweli, wahubiri
Wasinja muhulikiriri mwanzi ukabya wamabikalaho ukahulikirira chindi nanzirie kwenene nawu kukanabugha utya uthi nawu wanzirie kwenene nolya naye kwakanabugha atya nithubosi thukabugha thuthi twanzirie kwenene. Tunataka ukweli kabisa na kuambia wamama na wababa, vijana na wavulana, tunapenda ukweli kabisa kabisa. Hasa wazee wanataka ukweli. Ninyi watoto tunawaambieni. Katika kipindi hiki Nataka Ukweli, tunataka kuongea mambo kama haya. Ni mambo ambayo inatushangaza kila mara tunapokutana na watu wanatueleza mambo kama haya. Tahe, unavumbua anayeharibu mimea yako shambani mwako, unawaendea waamuzi, halafu wanakuambia hakuna suluhisho lingine nyingine yeyote pasipo kufanya naye mapatano. Sasa nawaulizeni, je, waamuzi hawa ni wanekata maneno haya, wanayakata kabisa au wanayaamua ya sahihi kabisa? Na ninakuuliza, je, huu ni ungwana kabisa? Au nakuuliza kama mambo haya yanapita vizuri? Mochinandi nangakubuli nditaye na wamalangiruti. Abatuwa mbanza aba bana masolo banza londeke. Omundu mwakakuhikira wamasala wa muhamba oyukabya katsandia ememeya yawo. Akakao kakera inialabira muni yetu ebiwumo. Ukire yubuhoti bwawu uwini abiri ya solomabo. Ukalima hinyangwa yawu uwini abiri ya soloma hinyangwa yawu. Ukalima shu yawu iwini abiri ya muliri hulula muliri yangaerate esho shu yawu ini abiri hekashu ni abiri sitwa. Ukalima kamulimo kawu neriweyo mundu yukabikatsandia wamamuhamba ukakibya bitsungu byawu byomuli byabyera. Sasa wamale biterekosana none lutwalwa wayituma nga nabine nabisire na muhamba enyuma ye ngaluna musitaka nje bataye mwase Mungu atikaetwambye omwibi yono namamuhamba. Sasa ukayikayirya abanani baamuzi kutse bathuwa mbanza neryo bakubwira mbu olubanza olo thwamathwala ebyalo kutsibu. Utithakolha mapatano nomwibi wawu oyo, isilwendi syahwa. Ila tu upatane nomwibi. Nayi ngakubulha yenditaye bono bungwana kwenene. Olubanza abathuwa mbanza aba banamathwa lokundu. Kutse thusyasokereho luthambi thuronde bandi bathuwa mbanza. Inayibulya neryo inathwiryaho enabulha ngalwa namathwika ndeke kwenene banamalusoha ndeke. Ehashabya ekindi kikwamireho bana bethu. Anayeamini mwana na kumpokea Yesu Kristo mwenyewe kuwa Bwana na Mwokozi, huyu ndiye atariti kila kitu ambacho Mungu ameapa kwa waaminio wote au kwa kila anayeamini. Sasa unakutana pasta mzuri anafundisha kweli kweli
Ni mtu anayejazwa Roho, ananena kwa lugha, anakuambia pasipo ubatizo hauwezi kuriti ufalme wa mbinguni. Unaamua kubatiziwa na unaenda kubatiziwa, sijui kwa maji mengi au kwa maji ya kumwangia kwa kichwa, akumiminia kose kwa kichwa, au kwa sijui kwa unapita kwa moto, ubatizo mbalimbali. Sasa nakuuliza, pasta huyu amesaidia nafsi ya huyu moto au hapana? Ngakubulaya indi ninakwenene olubatiso eryetukabatisiabo ryanganawathikya abandu bariti ufalme wa mbinguni? Ekyo thuthi wukahikaho iwowa wunalwire iwaminya kandi wabiryowa nerisadikya kundu kundu anayeamini Mwana na kumpokea Yesu ule kuwa Bwana na Mwokozi, abo bo bakasyariti obufalume bwa mbinguni nebyosi ko Mungu akalapa oko buli mundu wosi wukandisikirirya. Neryo ibakubwira iwasunga omupasteri ananena kwa lugha, akakolha emiujiza eriswekera, ekisomo kikabugha omusiki. Neryo iniakubwira athi, ibwa wuthithapatalo. Wuthithapatalo omo kyethu kino. Iwabya iwunibirirwe ngoko hauwezi kuriti baraka zote za Mungu. Ngakubulaya, ye pasteri oyu nomwana mojazwa iniabugha okwa lugha, iniajazwa ne Roho, anamabwira oyu ye kwenene eribugha athi abatisibawe, neryo iniamusadikisya ki olubatiso nalo omundu amabipatalo, iniakandiriti ebyosi n'emighisa yosi ya Mungu. Eyi ninakwenene? Singayibulaya indi, eyi ninakwenene, nahu batha, ninakwenene? Bathe mumbulikirire ki wanamba ejibu wanambwira wuthi oyo amaghalima kweli olubatizo lolhukaleka ithwariti emighisa yosi eyelubula, kutse emighisa yosi eyikalhwa oko Mungu. Yehe. Thwasinga wukenanzubamo kwe. Ekyakasathu ikyabugha kithi, ambu sasa siwana, ambu sasa omughalimu naye iwamubandana, naye akakubwira athiki, athi ibwa wanganabya wabiripatalo, lakini wuthekolha amatheko wabuyirire, amatheko wuwene. Ibwa namathasyathikathika, wubye wukakolha n'ebyuwene. Sasa omwalimu iniakasana, iniayikasa, iniakubwira athi ebyuwene ryeribya wukaha abera, ebyuwene iwaya oko kiriro, ebyuwene iwakolera abandu b'ebindu bithunganene, ebyuwene neryo iwasaba kutsibu, kandi niku siwabulha n'oko kisomo, iwawathikya abandu, iwahika n'omo maghuma. Neryo iniakubwira ebinene, iwatoha n'oko sadaka, nikwa mbinu ikwa ebyo nabyo byamabiongeza oko lubatizo, naho oyo wakubwira athi upate lurisa, mwakuthebire. Kumbe ngatasyakubwira na kino athi, ibwa ngatasyakuimarisaya, yaani anakuimarisha, anakufundisha tena ya zaidi, anakujaza kabisa. Neryo iniakubwira athi no, nendathasya olubatizo, ibwa wabya wukakolha ebyuwene. Ikwa eryo mbino ibwa kabisa aho imwamatholera ekuriti ebyosi, emighisa eyikalhwa oko Mungu. Nayi nayibulya indi nakwa omundu amabirikolha ebyuwene, bo, kundi wabirithaligha wamabibatizibwa, neryo iwabya wukakolha amathegeko kabisa awuwene n'esyo sakramenti iwasulya esyosi syahisi. Kwenene, eyo kabisa iwamabitholera eritholeribwa eririti obubuya bosi, emighisa yosi ko Mungu akalhayiriraya, abosi abakikiriraya. Ingye ngakubwira indi olu lukabya ngane lubanza lulithohire, kandi nilwerisoha ndeke ndeke butsira butya.
Thuthetharonda abathwa mbanza abakethusohera olhubanza olhu, thubanie majibu wabyo. Amagumu anganathubana, ithwasyasisira, ithwabiribugha thuthi thwamabikolha ebinene, ithwabiribatizibwa, ithwabirikolha emyatsi n'emyatsi. Alinga mbinu ithwabirithoka n'erisaba, n'esyolugha alinga ithwabirithoka eripepyasyo kabisa, thwamathaburudisha hano esyolugha abandu bolubugha omo lugha esy'esyonyunyu, n'esy'esyonyama, n'esyabandu, n'esyemirimu, neryo iwalhuwawo kabisa ekisomo ikyabiribuya, ikyabiribuya, ikyabiribuya. Sasa ngayibulaya indi, abathwa mbanza balihi? Basohye olhubanza olhu kundi lwasire motomoto, lwakalire kutsibu, na karibu watu wengi, umati ya watu wengi wameamini mambo haya, wamefikiria kose nikibatiziwa, ni kwa sababu sijabatiziwa njo maana siko naona baraka za Mungu, siko naona, siko nafanikiwa, siko na sijui kufanywa nini. Akose njo maana sikuzaa, akose njo maana nakosa mfiancé. Na lakini sasa akose nitakuwa nafanya matendo mazuri, nionekane mbele ya watu na watu wasadiki kama mimi ni mtu mwema sana. Watu wamejikaza kufanya vitu vizuri, wamejikaza kufanya mambo mazuri, matendo mazuri wameyafanya kabisa. Omwimbaji wa esiri ya mwana salabu ati fanya matendo mema na ukajiendee zako, maana baada ya siku nyingi utavuna yale matendo. Na niti alinga ninakwenene. Alakini abamathabikola, bamathakolya hayi. Ehe, iwusiwibirirawa ekyakwanza ekiryabugha kiti, omundu mwakabanikiwa mabimuhamba, oyukabya akatsandya emimeya yawu, akalya wabirima, neryo amathunda akanasako, iwasya omundu iniba iniaghenda. Ekirimo kya kwanza mubakukolera bati, ekyakabiri kandi bamakukolera bati, wabirisalha wafumbula nga nindi oyukabya akasyatsandya emimeya yawu. Neryo ibwa wukaronda omuthwa mbanza, ikwi bathwabyo muhanda muhanda ambu aa, ithwe twamabya thwalhangira mwikale n'omundu oyo, mukolye amapatano nerilhwamaho. Ayi, omwenye eririma, mwenye matunda, oyo bukira akanubukala, embulha ikamuwirana, nomwisi iniamuhonola. Neryo sasa ikwa omwibi iniakasibabyo ebyabiriera. Ayi, kwenene. Neryo ikwe mwikale, neryo musohe, mukolye amapatano naye. Inga omuthwa mbanza oyu anasohire lo ndeke kutse yehe? Basi, kutya ngendibugha indi wamabya wanganabana ejibu yoko ebisathu ebyo, iwanamba enani, enamba yeno ni 09 90 13 24 90. 09 90 13 24 90. Wamabihandika, ithukandibya ithunakwamene. Rereryo isiwabirikira iwahandika tu. Neryo ngayibulaya nitya, Yesu Kristu kwenene abiryahika enoka, inianayira ebyakaghalima, anamayira ebyakakolha, kandi muthukalhangira ababyaho ekiro ekyo ni bashuhuda abalyalangira. Ibwa Apolo naye syangalhwa iniamushuhuda kutsibu, lakini anawithe ebyakanaya, akathwa amakanisa nge Rome, akathwa Efeso, akathwa ahayi na hayi. Lakini sasa sindikuteba, ekwenene yikalhaba omuliko. Ekwenene yikaweka omwindu yowiranda. Oyukakolha ekwenene, oyukasiba omo kwenene, oyukalendera omo kwenene, badi oyukabugha ekwenene, akalendera n'omuthima wuwe isyali mukakamusitaka kati kalinga nibya mukanawaika hano wamasobya. Iyihi, omuthima akabya inianebwiranda, inianemubwiranda obuhwererere. Sasa ngakubulaya, mama, embere sya tata, ukanabugha ekwenene? Ihi, abana bethu aba, mukanabugha ekwenene embere sy'ababuthi benyu? Ehe, n'omulhume ow'esyonderu, ow'olhuhalha, ow'esyombwi, nawu ukanabugha ekwenene n'omukali wawu? Aha, abaofisier bakanabwirana ekwenene?
Abandu abakulhu abaongozi b'ebikundi ebi kutse abebangerya bakanabwira abandu babo bekwenene abanamemba. Omo kikundi eki mukanathoka eribugherana ekwenene kutse mukabugha ebindi imunabisirye ebindi by'omo masakwa. Sindikutheba. Oku kathambi k'ekihindi nanzire kwenene ngulyasumba ebyalha ebyosi kubisire omo masako byathoga. Mpaka kila kitu kiwekwe hadharani. Na nisikuambie na uongo, nikuambie iliyo kweli. Hapa sasa hivi kweli itaenda kuwa kweli na bongo itaenda kuwa bongo. Na sasa hakitabaki kitu cha siri pasipo kuvumbuliwa. N'omwatsi oyu ni kwenene, bathaye nayo ni kwenene. Na thukaghenda thukayabugha thuthi, wibebyo, lakini ukandihambika. Nesaha ukanihambika, kesi yako, kutakuwa kumepatikana waamuzi wa kweli ambao wataamua kesi hili kwa kweli litasahihishwa kabisa kwa kweli. Na thukabugha thuthi, uendeleye erifundisya abandu, iwunemubwira buthi ambu olubatiso lolukatulha enzira y'erithwalha omundu y'elubula, ni kihamaka, lukabindulha olubatiso lolukabutha omundu mara ya pili. Ukasane nerifundisya uthya, lakini wukayisyayeya ko wukatheba abandu b'ebiro byosi. Omo kihindi nanzire kwenene, thukaghenda thukayabwirana mbino olubatiso silwangabutha omundu ye mara ya pili kwana hake, nikwa kwenene omo kihindi nanzire kwenene, ithwafumbulikana, thufumbulikane, thuyithwale omo kwenene, thuyithwale kabisa omo mbalha kundu, thusomeke ino olubatiso. Ukatheba abandu uthi ambu lukanabutha omundu oyu wakulogha ekyo nindi athi olubatiso lukabutha omundu wa mara ya pili, isipokuwa kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, inunalyathaminya ke ulizaliwa mwenye zambi, na Yesu mwakasa akasyabya mbanulo oko kibi kyawe, nawe wabiryera busana Yesu mwakaligha eriheka olubanza lwawe. N'Omukama athi wamera tahi, Yesu abirikubwira olubanza, wabiriligha omwatsi oyo. Isuli waligha Kristo mumulamya, suli wamuligha mu Mwokozi yukakusabula omo nabi, erilwa omo nabi, iniakuletha omo kiriho. Ekyo kisa wabikyingulira omutima wawe, iwakyingulira Yesu ikalemo. Ekyo kisa kikandileka n'emighisa yosi eyo Mungu alahiriraya abakikiriraya Kristo, abalyaligha erighanyirwa kw'ekibi kyabo, abalyaligha eryera omo musasi wa Kristo walyuthika, abo n'emighisa yosi, eyosi, eyosi, bana bethu, eyo Mungu abirilahirya bakandishikirirya omwana wiwe ekyusa kya Nyamuhanga athi emighisa yosi sikundisyabya owakasyakurate. Neryo ngakubulaya mukihindi nanzire kwenene, aho howune kutse ukinamakirira olubatiso uthi lolukandikubutha mara ya pili. Thukabugha thuthi pole sana omo kihindi nanzire kwenene. Omwalimu nomwangakubandana akabugha okwa lugha, akayisumbana olubuli lwathithimana, n'ekitakana omusikyi inialhaba ahakafundisiraya, iniakubwira athi, kama hautende matendo mazuri, hautoe sadaka. Sadaka ya salama, na sadaka ya amani, na sadaka sijui ya kufanikiwa mbino, na sadaka ya uzao, na sadaka ya mulimo. Ai, esyo sadaka syabiribya nene, thukayikobesa omu biro byosi. Esadaka yikatsuka du 1er au 31. Sadaka kwa wajane, sadaka kwa yatima, sadaka sijui kama nini kwa msaada wa wasiojiweza, msaada kwa kujenga kanisa. Ekanisa nayo tunumuhimbayo, tunumuhimbayo. N'Omungu nianabirilhapa athi, kasi nikiwithe endambi. Sinyikiwithe endambi. Ehekalu Solomono anahimba, eyo nanabugha indi omwana wa Daudi, oyulyalwa omo viungo vya Daudi, yukasyanyihimbira. Me Daudi yihi wabirisobya, sukitolere erinyihimbira. Neryo enyumba eyahimbawa na Solomono, Mungu yono abana bakijakazi bamayabomola hekalu, bamayahimba hekyabo mbino ni mosquée. Neryo sasa singakubulaya indi iye Mungu amahika okwilhaba athi nikwa kato kato, sikai tena ndani ya nyumba iliyojengwa kwa mikono ya binadamu. Ehe, esyo brique esyo mukahimbamo, sininywe mwanatima yasyo. Sinywe munemukolha omukoro owerighulha emisumari nesyombao n'ebindi byosi. Sinywe munemuliha abasarambao n'abamaso abosi bakakolaho. Ehe, si ni nyumba inayojengwa kwa mikono ya watu, ya binadamu. Yaani Mungu abirilhaba athi syangikalaho kwanahake. Enyumba eyamatholere erikalamo ye omuthima wawe, eribya iwamukokya athi rahisi akalhwa iningira omo muthima w'omundu. Aho eyo yo hekalu yiwe. Na saa iyi ye Paulo mwabugha athi kwa bathahi simumwanaminya kumuli hekalu y'Omukama. Amabya iniabirighana erisikala omo syonyumba esikahimbawa n'abandu, ata ikuwe temple mbu temple sijui de Jerusalem, temple kama de kwa, temple kama nini, esyo temple ikwa kusi nimuthahimbwa. Aho Mungu abirilhaba athi syangikalaho kwanahake. Lakini siwe wangangalwa, siwe wanganamahabata, lakini ngabugha ekwenene. Mo kipindi ninataka ukweli, yale manyumba ambayo yamejengwa kwa mikono ya watu, hata kama ni kwa jina la Mungu, hakai pale, hakai pale. Amekataa na kukanusha mambo hayo kato kato, hakai pale. Lakini mahali ambapo anaweza kukaa ni ndani ya moyo wako, ambaye wewe mwenyewe umeamua kukaribisha Yesu katika maisha yako, aishi mle kama mwokozi wako wa maisha, aishi mle kama Bwana wako ambaye atakuongoza kwa kila kitu, kila hatua ya maisha. Oyo musa, bana bethu. Ehe, oyo wabirikirirya Yesu mumulamya wiwe, bathahi, oyo yo hekalu yo Mungu. Ye Mungu akalhwa ahidi iye kabisa na Tata erilhwa bakolha makao mwisi syawe. Selection. Mais hakai tena ndani ya nyumba inayojengwa kwa mikono ya binadamu. Yolyo mushimu alumangana. Sadaka ya kila siku twabirilhuha kukyo. N'abandi babili babiritswa. Bali musomo kukyo ku radio. Ingye nindi syasyeya neyo. Kandi bakathukamulha twabirembene. Ai, nibugha ambu ni hatari. Ryeribugha ambu abandu babirilhuha oko kisomo busana n'esadaka ye kila siku, sadaka ye kila siku. Neryo owakasathu mwakakangiraya athi notahi nomo banakubwira ambu omundu akapatalo, neryo ikwimwe olubatiso lukabutha omundu we mara ya pili. Ino mwakanakubwira kweli, lakini alisahau kukuambia inaomba munakuwa munatenda matendo mazuri, nebyo byabikethasyakuwathikya. Naye abirikutheba, nowakabiri yo nomubehi. Tunataka ukweli, tuambiane ukweli. Mtu hataingia mbinguni, yani hatazaliwa mara ya pili kwa sababu alibatiziwa mu kisomo fulani. Hautapata baraka zote zenye Mungu ameahidi kwa waaminio, ambu kundi wasirihitya, wesulira abana ku masikini, ukaya noko biriro. Bongo! Ihi, oyo naye abirikutheba. Lakini ekighuma ekikaleka omundu iniakandiritya ebyosi ni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Donc, iwambalibwa ehaki yo Mungu. Mungu naye akabugha ambu, bakabugha oko lubanza lwawu ni ati ana haki yake. Kwa sababu alikwisha kuamini mwana wangu mpendwa Yesu Kristo ambaye nilituma awe sacrifice kwa ajili ya dhambi yake. Na ule amesamehewa kabisa kwa sababu amekubali kweli kweli kama dhambi yake Kristo amemchukulia. Na kuni nasadikirye ntya, na mimi Mungu, Mwenyezi Mungu, natia confiance ndani ya kazi ile mwana wangu alifanya. Ehe, neryo sasa wamabilangira esadaka nayo kuya mabibulhaho. Ino ebindi bindu bikania bikayakoleka ahanyuma w'eribikirirya Yesu mumulamya, mbali w'ekyo Unapotea njia omu kihindi nanzire kwenene, nangakubwira indi no ni kwenene, utowe uyire nuthi upate nalo nabalimu bakushi bakubwire muliri erikushimika kundukundu ambu eryo wamabibya mwanamemba kabisa owelubula bongo alingikwa olubatizo lwanganahira omundu mwanamemba omu kisomo ekyabo ekyo. Nekyo munu muhimba ekyo wayithuma wayithuma. Eikwa nayo kwenene esyobiriki n'ebindi byosi bikakolhawa mono mo byalha by'abalume n'abakali n'abana abosi muno mukumakumana mukahimba. Iye Mungu athi syangikalaho. Bosi wanyowa nabi ukasya wukaghana eriya kukyo kwawu wuthi ambu kusangwa yoyo Mungu abirikubwira athi ekikahimbawa omo byalha by'abandu syangikalaho. Iwe wukania wukaya kukyo iwunamuhekire kundi iwe wamabya hekalu y'Omungu munabwire. Basi ukaya kukyo ikwe esaha eyo obuwepo bw'Omungu ibwamikalaho. Nohundi naye kwanasa kukyo kwati inianangirire Kristo, nohundi niasi inianahekire Kristo, nohundi niasi iniabirikokya Kristo, nohundi niasi iniabirighanyirwa kwerilolo omurina lya Kristo, nohundi niasi inianasi kabisa iye emighisa yosi yelubula kwabiri abirihamuriwayo kundi naye abirikirirya Kristo. Abandu abatholere omukusanyiko ey'abandu basusire ngabo epresence y'Omungu kalangirikaho bana bethu. Neryo ngaghenda ngayayibulya indi nikwa twanzire kwenene namama tyanzire kwenene nolya naye kwakanabugha athi anzire kwenene nawu wamowa kyahi ekyawangasyanihanako nawu wanasambura uthi aa indikowa nakano nako kane hano. Nahu bwaka babiri bakathubwira kwerikirirya Yesu Kristo oyo nerimuhira omonda bikaghenda bithi nikalha omo muthima w'omundu naye nganithabya ngaghende namabyowa kwamabikalamu ekinene. Iwaminya kulya butha wa mwenye zambi, iwaminya ye Mungu kumwakahira confiance omu Yesu omu kazi eyerisyaholha nerilubuka kokwenene omundu akania iniamaghanyirwa.
Nini kusema tuache wizi, tuache uasherati
Ekihindi kyethu kikaghenda kikahwa. Ninataka ukweli, na mama naye nasemaka nataka ukweli, na yule naye anasema nataka ukweli.
fundisho hili ni udanganyifu, ukiacha hili na hili latokea.
Ithwe bosi tukabya tukabugha thuthi tunataka ukweli, namabighenda tu mulekeretheba bandu.
Tueleze kuondoa shida lizalo mema na mabaya yote. Twawasihi mtuambie ukweli, wahubiri wa habari njema. Twawasihi mtuambie ukweli, wahubiri wa habari njema. Kwa nini kuongezeka kwa dini? Kwa nini kukaza watu kutoa? Hizo ni njia za kufunga watu kusudi tusije.